Hello, the Lucky Mum family. Welcome to our live stream. In case you are new here, just feel most welcome. This is the right place to be. My name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I create awareness on what happens in the Middle East. So if you are new, let me know where you're getting me from. I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. Feel free to reach out to my number 0727 846 930. That is my number. Ukitaka kunipata WhatsApp, you have to start +254 with +254 727 846 930. That is my number. I always share my number at the beginning of my show so that in case you need help, it will be easier for you to keep that number, so that I can just protect you from scammers, and also it will be easier for you to reach out to me direct one-on-one. So guys, I just want to update the case of our sister. Jana tulikuwa na kazi ngumu. I didn't manage kuingia live because I was doing a follow-up of one of our sisters ambaye alikuwa ametupwa nje, akalala nje the whole night. Mwanamke analala nje the whole night, hakuna msaada. That is why nimekuja hapa na nataka kuchanua watu wale wenye wanafanya kazi Gulf, especially Saudi Arabia, because hii kesi ilifanyika Saudi Arabia. So nilikuwa naambia watu wa The Lucky Mum Family kuwa sio kila tajiri anataka mfanyikazi Saudi Arabia. Sio kila tajiri anataka mfanyikazi. Wengine wanataka slaves za kuwatumia vibaya. Yeah, mliona kesi ya huyo mwanadada nilikuwa nimeweka kwa mtandao jana, anaitwa Flora, ambaye bosi wake alikuwa anamsumbua, amnyonye, mara amfanyie nini, amchokore. Sometimes ni watu wengi hupitia maneno kama hayo, but mtu anaogopa kwa sababu anaona maybe ni aibu, ama saa zingine through what has happened in the past, mtu anasema afadhali tu, na nilikuwa na soma soma comments za watu, mtu anasema afadhali tu ninyonye hiyo kinembe, bora nikue hai. Afadhali tu ninyonye hiyo matiti, bora nikue hai. Hizo, that is what most of the comments I read last time when we lost one of our sisters. Mtu akasema better ninyonye, bora nikue hai. I think this is the case that also happened to this lady, because I was just trying to ask her ni nini ilimfanya akaweza kukubali kufanya hivyo. Akaniambia aliogopa atauawa. Aliogopa atauawa. I think, yeah, I've shared the link. Najua kuna watu wanauliza alipatikana ama kulienda aje. I've just shared the link. You can see what happened mpaka akaweza kusaidika. Unajua, kwanza sana sana hao wasichana wadogo. This lady, she's just 20s, early 20s. Ni muoga. Ako miezi 3 Saudi Arabia. Mara ya kwanza akarudishwa kwa ofisi. Ofisi wakamwambia utarudi ufanye kazi, upende usipende. Mara ya pili akarudishwa kwa the same house bado. So mara ya tatu alifika kwa ofisi na akarudishwa hata kabla hajaingia kwa ofisi. Nataka kuambia watu kuna wasichana wanafanya kazi in the name of supervisors na translators. Hawa ni wale wa Kenya wenye wako kwa ofisi za Saudi Arabia. Huwa wanafanya deal na bosses. They make deals na wale mabosses wenye wanachukua wasichana. Mtu anajua tu huyu boss mwenyewe ni lesbian, amerudisha msichana hapa na bado anampea msichana mwingine. Because for them they are after money. The moment unafika kwa hiyo ofisi ukisema this is what is happening, unapata huyo supervisor anajua kila kitu yenye inaendelea na anakulazimisha urudi kwa the same house na anaanza kukuthreaten. Like this lady alikuwa anakuwa threatened, akaambiwa unajua utafungiwa polisi kabisa. Usitaje hiyo maneno mahali popote, unajua utafungwa milele. Niambie, so mtu akiwa na shida hawezi kujieleza. Hawezi kujieleza like this is what is happening. So anaambiwa ukitaja hiyo maneno utafungwa kabisa, utafungwa. So kwa hivyo kuna watu wengine watakuwa wanaishi na uoga na hawataweza kujieleza kwa sababu wanaogopa kuwa watafungwa.
Me, I just want to thank watu wa The Lucky Mum family. Mungu awabariki sana, hata msiwahi lemewa hata kidogo, because people tried their best. Watu walijaribu. That lady wakati alikuwa anapigiwa simu, Betty Okuku, hi, how are you? Alikuwa anasema huyo msichana alitoka kwake one month ago. Alikataa kazi na msichana alikuwa ametoka one day ago. But sasa unaona watu wamemfail ni watu wa ofisi. So wakati huyo madam alimfukuza, akamfukuza nje, akampea 400 riyals. Ni mtu amefanya miezi 3, kumaanisha miezi 3 anafaa kupewa 2700 riyals. Akapewa 400 riyals, akamfukuza na nguo zake, akamwambia uende, siwezi kukurudisha kwa ofisi, enda. Akarudi na akafunga geti yake. So yule akaanza kuhangaika. So alikuwa ameniongelesha na nilikuwa nimeongea na agent wake. Agent wake akasema ofisi itamuendea, of which hakuna ofisi ilimuendea. Nikamwambia hiyo pesa umetumiwa, chukua taxi uende nayo mpaka kwa ofisi, juu umevaa t-shirt na uko na contract, uende mpaka kwa ofisi, ufike huko mwenyewe. Kufika kwa ofisi hata kuingia, akafukuzwa, akaambiwa, ule msichana akamwambia rudi, madamu wako hajasema anafanya kitu kama hiyo. Unawezaje kusema kupigia mtu simu useme huyu msichana ametuambia hivi na hivi, umwambie rudi the same house? Huyo msichana akakosa mtu wa kumsaidia. So mi nikamwambia tena, wewe fanya hivi, enda mpaka police station. Kutoka hapo unaweza kupelekwa maybe deportation, ama wataelekeza au watu wakurudishe nyumbani. Akaenda police station ya kwanza, hakuna mtu anaelewa Kizungu. Wakasema sasa apelekwe kwa police station nyingine mahali wanaelewa Kizungu. Kufika pale, it's like huyu mwanamke ni mtu anajulikana na serikali na vitendo zake pia. Alikuwa na mention huyo jina la huyo mwanamke, anaambiwa toka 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 toka. It's like ni mtu anajulikana na serikali. Akafukuzwa, akaenda kwa police station nyingine. Imagine huyu ni mtu mwenye alikuwa anafikiria. Saa zingine huwa wanaambianga watu kuna hopes kwa police station. I have realized that unaweza kosa kusaidiwa. Hiyo ndio, this is the first experience nimeona mtu anaweza kosa kusaidiwa kwa polisi. So akaenda kwa police station. Help me close this one. Akaenda kwa police station akafukuzwa. Sasa vile alifukuzwa, simu yake inazima. Huyu ni mtoto wa wenyewe anahangaika hivyo. Simu yake sasa inazima, ni saa 2 ya usiku. Akaenda kwa duka ingine hapo hivyo akawaomba, mnaweza nichajia simu? So nikauliza huyu agent wake wa Kenya, nikamwambia huyu msichana amefukuzwa police station 3, amefukuzwa kwa ofisi, anaenda wapi? Huyo agent wa Kenya akasema wacha niwapigie, wataenda kumchukua, tutumie location. Nikamtumia location, huyo msichana akamtumia location, hakuna mtu anaenda kumchukua. Sasa wale watu wa duka wakafunga, ilikuwa sasa wakamchajia simu mpaka saa 3 hapo wakafunga, wakamwambia sasa aende karibu na hospitali, maybe atakaa nje ya gate. Unajua hapo tena ni vitu zote zimeandikwa Kiarabu, hakuona hiyo hospitali. So akaenda akaona kuna supermarket ingine hapo karibu, akaingia kwa hiyo supermarket akawa request wamchajie simu. Wakaanza kumchajia simu. That is the first time alinunua maji hapo hivyo akakunywa. Akakaa, hiyo supermarket inafungwangwa saa 8 ya usiku. Akakaa ikafika saa 8 ya usiku, hiyo supermarket ikafungwa. Akabaki kama amezubaa. Watu wa supermarket sasa akawaelezea mimi nimefukuzwa police station 3. Wakampeleka ya aina hiyo usiku saa 8. Akaenda huko akapata police station imefungwa, akakaa pale nje, akakaa kama watchman. Mtoto wa wenyewe anahangaika. Hakuna ofisi ilienda kumchukua. Akakaa pale kama watchman hadi asubuhi. Kufika asubuhi, simu yake ikazima. Sasa hapo pia mimi nika lose contact na yeye. Sasa nikashindwa sasa huyo msichana tena ameenda wapi? Sasa unajua hakuwa na mahali pa kuchajia. Vile tulikuwa tunaongea tukidhani vile huyu agent wa Kenya anasema wanatumiwa gari, anatumiwa gari atasaidika. Kumbe sasa simu yake imezima, hakuna mtu anajua ako wapi. Hapo kumbe vile hiyo polisi asubuhi ilifika tena wakamfukuza, wakamwambia tu aende. Imagine, ninataka kuambia wale watu wenye wako Saudi, tafadhali ukiona umefukuzwa kwa police station ya kwanza ama hata usipofukuzwa police station ya kwanza, the only safe place unaweza saidiwa ni deportation.
Tafadhali, hata kama hujui deportation, reach me out. Reach me out, I will share the location of, niko na locations za deportation. Tafadhali. Dikede baida wakatari na kuaga Saudi dababu. Ulienda Saudi? So nataka kuambia watu hivi, ukiwa na shida ni hakikisha at least uko na pesa. Watu wasitume pesa yote nyumbani, kwa hata na kamia ama 200 yenye itakusaidia ukifukuzwa, itakusaidia ufike deportation. Because saa hizi nimeona ofisi wamekuwa wanyama. Wale wasichana wako pale wanafanya biashara na wale maboss. So hakuna mtu atakutetea, hawatakusikiza wakose kupata kenye wanagain kutoka kwa matajiri. It is just one month ago tulipoteza ule msichana Millicent akazikwa kwa sababu ya hii mambo ya lesbian ya hawa wanawake wenye wako Saudi Arabia au mabosses. Mtu anakutumia vibaya kwa sababu uko kwa nyumba yake na hauna namna. Ukijaribu kulilia ofisi, ofisi haikusikizi. So this is supervisors wenye wanakuanga Saudi Arabia. By the way, kama uko Saudi Arabia na kuna supervisor anakuhangaishanga, mimi nataka tu mnitumiange picha zao na namba. I think hao ndio tunafaa kuwaonyesha vile wanakaa so that hata familia yao iwaonange vile wanakaa. Because natamani sana kukuwa na picha ya huyo mwanamke anaitwa Velma mwenye anafanya kwa hiyo ofisi ya Mustajel Agency. Aliambia huyo msichana, usiambie mtu yeyote hii kitu, ende ufanye kazi, hiyo ndio kazi ilikupeleka pale. How can you tell somebody like that? Watu wengine unawezaje lazimisha mtu aende kunyonya mwanamke mwenzake na hao watu wako na magonjwa mbalimbali. Utatoka hapo ukiwa mgonjwa, ujielewi. Mtu unakaa powerless. So kuna wale wasichana wadogo wadogo mnaanzanga safari kwenda Saudi Arabia. Anything can happen to you guys. Na hakuna mtu atakutetea. Saa zingine ninasemanga hivi, watu wanasema niko na wivu. Mimi afadhali tu nikuwe na wivu, lakini niambie tu yule msichana mdogo ameanza safari. The way this lady was crying, hautatamani. You can just check vile alikuwa anahangaika. So ikafika alipofukuzwa kutoka polisi, tena akaenda tena kwa duka ingine wakamchajia simu kidogo. Hapo sasa ni 10 AM. Ako na baridi yote ya usiku yote. Imagine yani hana hopes yoyote. So akaniambia, "Lucky Mum, simu yangu imecharge lakini iko 6%. Ilikuwa imeisha kabisa. So nitafanya aje?" Nikamwambia, saa wacha tufanye hivi, kama uko na taxi hapo karibu, wacha nikutumie location ya deportation. Nilikuwa na location ya Sakan na location ya Samasco. Sikuwa najua kama Sakan bado haijafunguliwa, Samasco ndio inafanya. So na ujue watu hawaelewi, sio kila mtu anaelewa Kizungu. So watu wengi wako pale, mataxi drivers wanaelewa tu Kiarabu Kiarabu. So saa zingine akanipea driver wa kwanza, hatukupatana kwa sababu Kiarabu yake nilikuwa nasikia kama iko ngumu. Nikamtumia location akasema hawezi fika. Akamsongesha tu kidogo tena akasema hawezi fika, haelewi hii location. Akarudi tena akampea mtu mwingine. So huyo mtu mwingine akasema yeye anajua. Akampeleka hadi Sakan. Kufika Sakan wakapata Sakan imefungwa. So nilikuwa nimewatumia location mara mbili ya Sakan na Samasco, hata sio mbali, ni karibu karibu tu. So akafika pale deportation around saa 6 mchana. Sasa agent ako pale kwa group, agent ametengeneza group. Wale wasichana wenye mnatembeanga na hii agent ya paycheck, ako kwa group anawadanganya, oh, tumemshughulikia, ofisi imemchukua, kwa sababu anataka kumaintain biashara zake. Somebody somewhere suffering, anahangaika, ajui anzie wapi, amelala kwa giza, ajielewi. Msichana akafika deportation, vile alifika ndio hata mimi nililala mchana. By the way, jana sikuwa na nguvu. 1 PM ndio pia mimi niliingia kulala because nimefuatana na kesi ya 2 days asifu, mimi ndio nilikuwa nimempeleka. But sikutaka kuanza kusema oh agent nini nini nini. I just wanted kusimama na huyo msichana because she trusted me na akajua nikiambia like mom atanisaidia. So akafika deportation, akafunguliwa, akafanyiwa search, akaingia ndani. So vile aliingia ndio nikatulia. Oh, so unajua ukishaingia deportation ukitolewa fingerprint of message inaingia kwa ofisi. So message ikaingia kwa ofisi ya Saudi Arabia like ameonekana deportation.
Ndio saa huyu agent anaanza kusema, "Oh, tumemtafuta, amepelekwa deportation." Nyinyi wasichana mtauzwa, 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 mtauzwa na hakuna kitu mtafanya. Kuna watu walikuwa wanakuja kwa comment section yangu wanaanza kutetea, "Oh, amepatikana kwa embassy, ako embassy." Munalipwa mkuje kuongea ujinga pale kwa comment section. I was just watching at you. Nikasema, by the way, I wish mungekuwa mnajua mna deal na nani, because nilikuwa najua huyu agent hataki kupoteza wateja. So anashinda akiwaambia, mnakuja mnasema, "Oh, amenyang'anywa simu, amenyang'anywa kila kitu," mnaropokwa tu na mjui story vile inaendelea. Lakini ilikuwa inaniumiza kwa sababu hata mliniona nikilia, nilikuwa nalia kwa sababu yule msichana alinililia na mimi sikuweza kumsaidia. Because vile nilimpoteza online ile wakati simu yake ilizima, so sikuenda kumpata mpaka 10. Nilikuwa affected kwa sababu yule msichana mwenye alikufa last time alikuwa ameomba msaada kwangu na the following day nikasikia amekufa. So hiyo kitu ilikuwa inaniumiza, like mbona hao wasichana wakuja kwangu kuniomba msaada na maybe kitu mbaya ifanyike. So I was feeling so guilty as if mimi ndio nilikuwa na hiyo shida. So nilikuwa nasema, guy, na huyu amenililia, mbona wananililia alafu ninashindwa kuwasaidia? So singeweza kusaidia huyu msichana mwenye amelia hivi ametupwa tupwa. That is the reason why I was crying. Na nilikuwa nimeambia agent wake, sasa ubao wake alikuwa ananidanganya, tumemtumia gari, tumemtumia gari, of which is a lie. So unashindwa huyu agent anataka nini in the first place? Na mbona usikie tu msichana wako ako na shida, ahangaishwe hivyo? Huyu ni mtu wa wenyewe. Kama uko na plan ya kwenda Saudi Arabia na wewe ni msichana mdogo, anything can happen to you. Wacha nikwambie tu ukweli. Kendi anasema it is bad, tell them. Rose anasema haki Mungu atupiganie tumalize salama. Baby girl anasema mambo mami poa. Eliza anasema haki Mungu atupiganie. Amen. So ninataka kuambia watu wale wasichana wadogo mnaanza kwenda Saudi Arabia, unaweza kujipata kwa mikono ya wanyama kama hao. Kuna wanawake malesbian wengi sana pale Saudi Arabia na hawawezi tamuka, huwezi jua. Wamejuana na wale supervisors kwa ofisi. Ma supervisors wenye wako kwa ofisi, shame on you. Wale wenye wanakuanga na roho chafu. Mmoja ni Velma na mwingine ni Amida. Those are the supervisors. Nimesikianga tu, nataka tu mapicha zao mkiwa nazo mulete hapa tuwamulike, familia zao ziwaone. Lavenda anasema just God to protect all Kadama. Elvin anasema Mungu atupiganie haki. Janet anamiss hi. Thank you for helping them. Sasa mi nataka kuambia watu usiwahi, ukirudishwa kwa bosi wako, hakikisha kama utalipwa next, kuwa na pesa yako kwa mkono. Najua kuna mabosi wenye hawapei watu pesa kwa mkono, lakini wewe sisitiza useme unataka hata ka 50, hata ka 100. Ukaange na hiyo pesa. Ukikuwa na hiyo pesa ukae nayo. Ile siku utakosewa unaenda deportation. So ule msichana wakati alifika deportation akatolewa fingerprints, story inaendelea sasa. Sasa ikafika leo asubuhi, because I'm in touch, I just want to be in touch with her mpaka siku atafika nyumbani. Mpaka ni useme aiga like mom family, msichana wetu ndio huyo amefika nyumbani. Hapo nitakuwa nimenawa mikono. Bado ako Saudi Arabia. So leo simu ikapigwa kutoka kwa ofisi. Wakasema ati msichana arudishwe kwa ofisi. Aki, unajua kuna vitu zingine yani unashindwa, kwani hii dunia inakaa aje? Ile ofisi ilikuwa inamkataa, sasa inamrudisha. Na hiyo ofisi ukifika hapo, hiyo inaitwa ya Mustajil, ni ya Mohammed. Ukifika hapo unanyang'anywa simu, unapiwa proper. So like hawajatosheka, ni kama ile pesa walikuwa wamepewa na huyo lesbian haijatosha, hawajaitumia vizuri. So wanamfuata deportation, atarudi kwa ofisi. I told her not to say no with capital letters. The moment unafika deportation, anybody ukifika deportation, usiwahi kubali kurudi ofisi. Kama unanisikia, maybe uko deportation pale na unaambiwa, hata hapo ndio drama inaanza. Deportation is the only safe place. Hauko peke yako. Hata kama ni kutoa nguo ubaki uchi. So long as usirudi kwa hiyo ofisi. Huyu ni mtu amelala nje siku 2. Bado anaitwa kwa the same office yenye ilimrudisha. Janet anasema Mungu mama akubariki, thank you. Favor anasema haki mimi eti lazima niongeze 3 months. Wa 3 months jinyamazieni. Mkiambiwa ati lazima, mtu asikuje kusema mambo ya kuongeza hapa ama ya kurudi kwa the same house. Hiyo ni shida yenu.
Contract in 24 months, watu wamekataa kujisimamia, mtatumika vibaya because you are not listening, you don't know your rights. Mtatumika vibaya sana. Contract in 24 months. Story mingi, muachane. Mimi mtu asiniulize, "Oh, like mamu, nimekatiwa tiketi narudi kwa the same house." Hiyo ni shida yako, follow your heart. Nimeambiwa niongeze miezi 3. That is your own problem. You should know your rights that contract in 24 months. Nobody is going to help you ukiwa na shida after 24 months. Watu waanze kufikiria, watu waanze kujipenda, watu waanze kuelewa rights zao. Unajua saa zingine saa hizi ninasikia hasira kwa sababu gani? Watu wanataka kutumika vibaya, alafu mtu anakuja anaanza kusema like mamu, unajua alinilazimisha, alinisema sitarudi hapa. Wewe unataka kurudi hapa ufanye nini? Huyu Florence tuliongea na yeye jana, alikuwa amechoka sana, but we thank God alifungua njia. May God bless you Debra Nyanchoka, you always do great work. Thank you. Mimi contact inaishia mbele kuzuri. And nataka kuambia pia wasichana wenye wanakuanga kwa groups na ma agents. Nyinyi watu utumwa ndio imejaa kwa kichwa. Agent hauna biashara na yeye. Munaona mwenzako ako na shida, mko pale mnapingana kwa comment section, mmetengeneza group, mnasema huyo msichana ndio mbaya, agent ndio mzuri. Aki nyinyi nitawatukana the whole day. Kwanza kuna msichana alikuwa anaitwa Ruth. Sijui Ruth ulizaliwa na nani? Ruth ulikuwa unaongea vibaya, unatetea agent mpaka mwisho, mpaka nashindwa nini mbaya na huyu msichana kweli. Ati agent wetu ni mzuri, atamsaidia ni mzuri. Huyo agent mzuri anamuomba location usiku wa manane na hawaendi kumsaidia, anakuwa mzuri aje kwako? Agent kama ni mzuri kwako, akuwe mzuri kwako. Mwache kupatia watu pressure. Na kila mtu nikiwaambia hivyo, kila mtu unaweza ona mtu anadanganya kitu until wewe ni victim. Watu wanakapitianga behind the curtains, watu kapitia sana. Mtu ukimaliza contract home ukienda utatafuta job kwingine. Lavena anasema I always wonder this our ladies when wanajiita supervisors, do they remember that they also have families or sisters that can work somewhere? Hawa wananga sisters au wamezaliwa peke yao and they are perfect. Hawa wananga sisters. Na maybe ni mtu alikuwa kwa Mwarabu, alikuwa maid, ameshajua Kiarabu kidogo, akapewa hiyo kazi ya supervisor, hata amemea pembe, hata anashinda boss mwenye ofisi. 6 months without ikama, what can I do? Kwenda nyumbani lazima ukuwe na ikama, bosi wako atakupanga. Wewe ngoja, ukimaliza contract lazima ukuwe na ikama ndio itakupea exit. Ruth akiwa huku Gulf alikuwa kierere sana. Kumbe unajua huyo Ruth? Hapana, huyo Ruth ni ako wa paycheck. Kuna msichana anaitwa Ruth anashinda akisema, "Oh, agent wetu ni mzuri, amesaidia huyo msichana, msichana alinyang'anywa simu, hatujui yako wapi." Panganga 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 tu za kuleta za agent ndio watu wengine sasa wa assume like hiyo mambo iko sawa. Ikiwa mtu wenu anateseka, simama na yeye, simama na yeye. Maybe yeye ni leo, kesho ni mwingine. Maybe kesho ni wewe. Simama na watu wako. Mtu wako akiwa na shida. Na ndio maana naambianga watu saa zingine ninaanzanga kesi, mtu anakuja like, "Mom, hiyo story haiko hivyo. Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa wapi hukuweza kunipea story yenye ilikuwa direct?" That is why naonanga watu wanakuja wananifundisha vile nafaa kufanya kazi. Like, "Mom, usisaidie huyo, usisaidie huyo." Nashindwa ni nini mbaya? Are you like mom? Ninataka kuambia wale watu wengine wanapenda kuchochea. Nyinyi endeleeni kupaka agency yenu mafuta. But kama kitu ni mbaya isemwe. Ninajua hakuna mtu atapigania haki za wanyonge hata siku moja. Tuliona msichana wetu aliuawa kwa sababu ya hii act. Akakuja nyumbani hana viungo vya mwili, na hiyo kitu ilinyamaziwa. Hakuna mtu anafuatilia. Lakini tukiona mtu wetu ambaye ni mzima anakapitia na tunaweza kujaribu tumsaidie, tutasimama. Mimi nafaa kumaliza contract December the 22, but inaambiwa mpaka Feb 28 na wameniforce ku renew contract. What can I do? Jua rights zako. That is the only answer I will give to those people wenye hawataki kuhesabu months yao vizuri.
You are not going to please the wrong people uhangaike. Uta please Mwarabu, lakini wakati kitakuramba utakuwa solo na utahangaika sana. So it is better ikifika ile siku useme tu, hata kama ni Lucky Mum nitamwambia mimi nataka kuenda nyumbani. That is what we do here. Watu waanze kujua rights zao mapema, wanakuforce kama nani. Mwingine alifosiwa aongeze, saizi anaambiwa huwezi enda nyumbani kama huyu mtoto hajatembea. Wewe ndio umeroga huyu mtoto, ndio maana hajatembea. Na alikubali kuongeza akisema bosi wake alikuwa mzuri tangu mwanzo. Please, how can my wife be back? It is one year now. Please help. Bibi yako alienda kazi ama kuna shida gani? Sasa ikiwa sasa niko kwa contract nitajuaje yenye imefanyika huko nje walae? Shida watu wanapenda kusikiza yenye imesemwa sana. Mi nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family tuzidi kushirikiana. Siongei mambo yoyote kuhusu nini. Bado tuko na kesi moja ya msichana wetu ambaye ako malishoni. Hajawahi pata msaada. Mama mwenye anapeleka watu Lebanon anaitwa Penina, akipeleka watu Lebanon anajiita Penina. Is the same lady anajiita Margaret akipeleka watu Saudi Arabia. That is why huyo msichana hajawahi pata msaada. Ule Penina wa Lebanon mwenye tumekuwa tukikimbizana na yeye hapa. Yeye na bwana yake, bwana yake na Penina wakipeleka watu Lebanon, bwana yake anajiita Brian na Penina anajiita Penina. Wakati anapeleka watu Lebanon. Wakati wana traffic watu kwenda Saudi Arabia, Penina anajiita Margaret na bwana yake anajiita Dennis. That is why mumeona ule msichana mwenye Mkisii anaitwa Divina Mose mwenye ako malishoni hajawahi saidika because huyu Margaret ambaye ni Penina wako na biashara na supervisor anaitwa Hamida. So wanapeana direct bila yani the right procedure. So wanatesa watu na watu hawezi pata msaada. That is why mnaona ule Mkisii hajasaidika because alipelekwa direct na watu wenye wanatumia two different identities. Ule Penina wa Lebanon mwenye anapelekanga wasichana Syria is the same Penina anajiita Margaret, ndiye alipeleka Divina Mose malishoni Saudi Arabia, hajapata msaada. That is why huwa na saa zingine nasikianga tu vibaya sana because agents wamekuwa wanyama zaidi. But I'm not giving up like nitanyamaza now that she has not gotten help because I have done my research. Nimeshajua this is the same lady anapelekanga watu Syria. Is the same lady anatumia majina mawili tofauti. Akipeleka watu Lebanon anajiita Penina ama Pesh. Akipeleka watu Saudi Arabia anajiita Margaret. Bwana yake anaitwa Brian. Wakipeleka watu Lebanon. Lakini wakipeleka watu Saudi bwana yake anajiita Dennis. That is why Divina Mose hajapata kazi, hajapata usaidizi ya malishoni. Walimpokonya simu. There is no communication in one month inaenda kuisha. Fefa anasema watu husema sahi ex Kadama kurudi ni balaa, sijui mbona ukweli hao. Fanya research, fanyeni research. Getting you loud and clear. Babu anasema mimi nakupenda sana mama. Thank you, nakupenda pia. Giovanna anasema hi mom Debra, hi. So nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family, let us stand together. Let us make this world a better place for everyone. Hakuna mtu alizaliwa haangaike. Hakuna mtu alizaliwa haangaike. Kuna watu wanasema nani alituma hao watu hapo? Kila mtu ako na shida yake inampeleka, lakini tunaelekezana. So mtu akipatwa na shida, that is not the time tunamjudge. We are just telling people kuwa ukipatwa na shida ukiwa kwa tajiri wako, hakikisha at least uko na kamia Kenya katakusaidia ufike deportation. Ukisikia ofisi yenu ni ile yenye inatandika watu, afadhali ufike deportation. Usiogope kunitisha location, I will just share location with you. Hata kama we ni Kemboi na unataka kurudi nyumbani, unaenda deportation, utatengenezewa passport, temporary passport ya kurudi nyumbani. So mtu asiseme ai, bosi wangu mimi alibaki na passport yangu. So long as umeingia deportation, that is the only safe place. Na hata usiogope tu, oh, ama bosi wangu atakuja nipeleke jela. Ukienda pale deportation utapewa lawyer mwenye atakusimamia. Watu waache kuogopa, watu warudi nyumbani. Kama maisha imekukalia ngumu, go back home. That is the only thing mimi naweza ambia watu. Hakuna ofisi itakusaidia sasa. Ukiona ofisi imekurudisha na ama ofisi yenu ni ile iko na history ya kupiga watu, hata usiende ofisi, enda deportation. Ofisi wakikukujia huko, Unakataa, unasema unarudi nyumbani because unaweza sema mchanga ikikukataa imekukataa. Unaweza sema unarudishwa kwa ofisi waende wakufungie huko kabisa. Where are you going to start from? Dorothy anasema let God protect all Gulf ladies in Jesus name. Amen. Let me tell you, hiyo kesi ya huyo msichana ilikuwa imenipea headache the whole of yesterday, but I thank God that all went well. Mimi nilikuwa nataka msichana wenyewe akuwe mzima. So I'm just waiting arudi tu nyumbani. Pionta anasema good advice mami, God bless you more. Amen. Kerusha anasema I like the way you tell them. Yeah. Na tena nataka kuambia watu wa The Lucky Mum Family. By the way, hata wale watu wenye mko Gulf. Mimi ikifika Saturdays I don't receive calls or messages. Ni siku yangu ya kupumzika. Na ukikuja kuni approach, usini approach kama asifu mimi ni agent. I'm just the Lucky Mum. Ukitaka msaada wangu unakuja na heshima kwa inbox yangu. I received a call in the morning. Mtu anasema, "Oh, kama mmejitolea mnasaidia watu wa Gulf, mbona usinisaidie mimi?" I was like, what is wrong with you? Yaani mtu anakugombeza, amujonge, anakugombeza. Mkijitolea mnasaidia watu like it is a must. My friend, this work is not easy. Ukikuja kwa inbox yangu, kuja na heshima, kuja na heshima. Mimi nakuanga na comebacks mbaya sana by the way, hata mimi najihurumia saa zingine. Ukikuja na kichwa kwa inbox yangu mama, hutarudi tena kwa sababu hautakuwa na nguvu ya kurudi. Hapana. Ukikuja kwangu ni approach kiheshima. Kuna wale watu wako nyumbani saa zingine maybe mnaona mnadhani maybe like mama ni agent. Unaanza kusema ulipeleka msichana wetu sijui nini, maybe ni mtu amekupea namba, utafute msaada, umtafutie msaada kwangu. Juu wewe uko na hasira unaanza oh, unapeleka wasichana wetu. I am not an agent. I don't do anything ya kupeleka wasichana mahali popote. Sipeleki mtu yeyote kazi mahali popote.